Na wanachama wa klabu ya Young Africans tumezungumza hapa kuhusu usajili na utambulisho wa Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Mtu anaweza kufikiri ndo Yanga tumemaliza. Hii shughuli bado shewa. Hii shughuli ya kuongeza wachezaji bado. Kuna wachezaji wengine ambao tutawatambulisha, bado shughuli haijamalizika. Watu wasije wakafikiri kwamba hapa ndio mwisho, tumeshafunga.
Manake.
Tuna kazi ya kuboresha pale mbele, tuna kazi ya kuboresha eneo la ulinzi, tuna kazi ya kuboresha baadhi ya maeneo tutayagusa kidogo. Kwa hiyo bado hatujamaliza. Na hawa players ambao tumewabakisha ni players ambao hakuna mchambuzi, hakuna Fabrizio yoyote ameweza kuwataja kwa majina. Hizo ni kodi ambazo tulizificha mbali sana. Tukasema hizi kodi hizi tuje tuzilete baadaye. Hamna aliyomtaja hawa wachezaji waliobakia wa Yanga. Hawa waliomaliza ndio ambao mliwaandika na tuliwaruhusu kwa sababu tu hiyo watu wasione kwamba ni siri, lakini hizo kodi za mwisho hizo ni kodi za ushindi, hazijajulikana popote mpaka sisi tutakapomtambulisha.
Meneja habari na mahusiano wa kikosi cha Yanga Ali Shabani Kamwe akizungumzia ishu nzima ya utambulisho wa Mohamed Hussein, lakini pia ishu nzima ya nyota wengine ambao watatambulishwa. Kwa hiyo hawajafika ukomo. Kwa hiyo kama mlikuwa mnajua amemaliza kwamba hii ndio shughuli ya mwisho, shughuli bado. Yanga amesajili wachezaji wangapi kwanza? Nani jumla 9.
Jumla wote 9.
Wazawa
Timu mpya wazawa haya wanne.
kwa haraka haraka, wazawa nani na nani?
Casemiro, Abdulnasir Mohamed,
Ndo Casemiro huyo. Wa pili Ninju au huyo Azam atoka kwetu.
Ninju, Bubakari, watatu Hafen Chikola,
Watatu Shikola wa Tabora wafunga wa Chamazi.
mzee wa Kevu Mohamed Hussein Mohamed,
Wanne ndo Mohamed Hussein Mohamed.
ndio huyo Mohamed Hussein Mohamed.
Kwa hiyo wapo wanne.
Wanne hao bongo, wa kigeni watano.
Wa kigeni ndo watano. Nakumbuka.
Wote Ko Magic Lassine Kouma.
Moja, wa pili,
Ataka nitajeje? Mohamed Andy Bobwa Boyeri.
watatu.
Watatu anaitwa nani maweza kugenda tena?
Ndio nakuuliza.
Lassine Kouma, Andy Bobwa Boyeri, alafu kuna Musa Bala Conte.
Wanne.
Wanne ukimwacha Musa Bala Conte anaitwa jamani
Unalodi. Na mimi sikusaidii. Watafuta Google yako.
Musa Bala Conte, huyo ni wanne.
Huyu juzi Dumbia.
Alafu anafata anaitwa Ekua Celestin, anaitwa Mohamed Dumbia.
Dumbia. Ah, basi. Kwa hiyo hao ni watano.
Jamani,
Siku nyingine wewe unajikumbusha, una refresh kidogo.
Ofen Chikola, Abdul Nasir Mohamed, Abubakar Ninje, Ekua Celestin, Musa Bala Conte, Lassine Kouma, Andy Bobo Boyeri, Mohamed Dumbia, Mohamed Hussein Mohamed.
Au ushamaliza kaka, unasaisha. Ana level scoreboard.
Tisa wote nimewataja.
Okay, kwa hiyo wachezaji 9, wazawa wanne kama ulivyosema, wa kigeni watano.
Wageni watano.
Nitamani tuzungumzie namba kutokana na wakati. Wakanda anaongeza nini Mohamed Hussein ndani ya kikosi cha Young Africans? Je, ni usajili kama tulivyomsikia muda ule, last born wao anaitwa nani yule?
Kevo.
Kevo.
Kevo, kwamba wachama walikuwa ni kuwakomoa, ila huu ni mara mbili. Maana ni kuwakomoa lakini ni kiufundi kwao wanaweza kunufaika.
Sema kwa komoa ilikuwa ni wa Mkude.
Ulikuwa Mkude kuwakomoa.
Mkude kwa ni kwa komoa, wa chama ilikuwa ni siasa.
Ulikuwa ni kuwakomoa na siasa.
Wa chama ilikuwa mara mbili, kwa komoa na siasa.
Ila hii inaenda vyote.
Hii inaenda vyote.
Anaongeza nini kwanza? Kwanza Yanga alikuwa na uhitaji kwenye ile eneo.
Yeah, ni aina fulani ya sajili ambazo zilikuwa zina ulazima kwenye kikosi cha Young Africans. Nilikuwa nataja mchana Kipenga Xtra sajili chache ambazo zilikuwa ni za ulazima za kutoka Yanga, za kutoka Simba kwenda Yanga. Na katika sajili zao nyingi, sajili ya mtu kama Miss Jocelyn Tambwe ililipa vizuri sana.
Ililipa sahihi.
Kelvin Yondan,
Tena chini ya nani ya yule fullback Juma Abdul.
Juma Abdul, yes.
Imelipa sana hii.
Ikaja Kevin Yondan ambayo ndio ilitangulia by the way,
Yondan of course sahihi.
Ndani ndio kwa kwanza hiyo.
na baada ya hapo imekuja I
Dida
Kaja ya Ajibu.
think Dida alianza Yanga bwana.
ndo akaenda nani?
Akaenda Simba, yes.
Ndio akaenda Simba baadaye sana.
Batezi basi.
Batez no, sidhani. Siweki kwenye muktadha huo. Lakini nyingine ambayo ililipa sana ni Ibrahim Ajibu.
Hiyo hiyo ndo Ajibu.
Kwangu mimi hizo ndo sajili tatu za kutoka Simba kwenda Yanga ambazo na mimi zililipa kwa 100%. Ya Hamisi pamoja ya Kevin na Ibrahim Ajibu. Halafu inakuja hii sasa ya Mohamed Hussein. Hizo licha ya kwamba tu zililipa, zilikuwa ni sajili zenye mahitaji. Yaani unaenda kuwachukua wachezaji ambao kwenye timu yako unawahitaji kwa muda husika. Kwa Mohamed Hussein Zimbwe, Young Africans walikuwa na uhitaji wa mchezaji mwenye kariba ya Mohamed Hussein Zimbwe. Anakuja kwenye timu kuongeza kwanza faida ya mapana ya kikosi, lakini ukitoka hapo anakuja kuongeza ladha kwenye ule tactical setup Ya Young Africans. Kwa nini naongelea tactical setup? Yanga katika style yao ya kiuchezaji, ambao hii ndio imekuwa base ya uchezaji wa Young Africans, ni kuunda mashambulizi kutoka kwenye eneo la chini, possessive football. Kwenye possessive football tuna expect kwamba wapinzani wa Yanga mara zote ukiangalia wote wanatamani kwenda kwa press, kwa pokonya mpira kwenye eneo lao, lakini faida ambayo wamekuwa nayo ni kwamba wana uwezo wa kuibeat press kwa sababu wana wachezaji ambao wako comfortable na mpira mguuni. Utatoka mpira kwa Diarra, utaenda either ni kwa Khalid Aucho, utatoka mpira hapo is either kama wataanza build up kutoka kina Dickson ama Ibra Bacca, wakishindwa kupita katikati huwa wanapita kwenye mapana ya uwanja. Hasa unapopita huko unahitaji uwe na fullback ambaye ana uwezo wa kucontrol mali. Fullback ambao hata akipigwa pressure ana uwezo wa kuimeza ile pressure, tunawaita pressing resistant. Ana uwezo wa kuimeza hiyo pressure akatoka kwenye hiyo pressure ya mpinzani akaendelea kuunda shambulizi huku akifungua space labda mali ije timu iondoke. Lakini ukitoka hapo tu kwenye build up, tuje sasa kuangalia faida zake pale ambapo timu tayari ishaondoka kwenye build up inaenda kuunda shambulizi. Moja kati ya fullbacks wachache sana ligi kuu ambao wanaweza kakuofa muda ambao unataka kwenda kuunda shambulizi ni Mohamed Hussein kwa sababu ifuatayo. Kwanza, ana uwezo wa kudrive mali, ni tunawaita ball carrier. Ana uwezo, ana hiyo ability ya kuwa ball carrier. Utampa mali, ana uwezo wa kutembea nayo mita 2, anaweza kutembea nayo mita 3, anaweza kutembea nayo mita 4. Pale ambapo kuna eneo ana uwezo wa kulikimbilia lile eneo. Lakini atakapofika kwenye zoni ya mpinzani ana uwezo wa kuunda mashambulizi kwa aina mbili ya mipira. Kwanza, ana uwezo wa kuunda shambulizi kwa kupiga pasi. Hapo ina maana anakuwa amepata mali kwenye mapana ya uwanja na cut kuja ndani ili kurelease ule mpira, kutengeneza shambulizi kwa kupiga pasi. Lakini ukitoa hapo, ana uwezo pia kupiga cross. Ina maana kama hamna space ya kukimbilia ndani, anaweza kabaki wide akaumaliza uwanja akafika mpaka kwenye either ni touchline ama goal line, akapiga cross ambayo mwisho wa siku inaweza ikaresult magoli kwa muundo wa mipira hiyo ya kutupa ama mipira hiyo ya cross. Lakini ukitoka hapo tuje tuiangalie pia setup ya Young Africans. Yanga ni timu ambayo haina winga asilia. Ndio maana mawinga wengi ambao wameingia kwenye system ya Yanga sasa hivi wengi wameshindwa. Augustine Okrah Magic pale pale wana kina mtu kama Dennis Nkane. Watu wanaofanikiwa ni hao wanaocheza kwenye mapana ya uwanja wakiwa kama viungo. Hawa ndio wachezaji ambao wamekuwa na invert kuja ndani kwenye role ya kama namba 10. Kwa haya mapana ya uwanja huo wanaenda kushambulia ma fullback. Sasa unahitaji fullback ambaye ana uwezo mzuri sana wa kucheza underlap pamoja na kuoverlap. Mohamed Hussein ana uwezo wa kufanya hayo majukumu yote mawili at par. Ana uwezo wa kuunderlap kwenye baadhi ya matukio, lakini pia ana uwezo wa kuoverlap kwenye baadhi ya matukio. So I think ni moja kati ya sajili muhimu sana ambazo zilikuwa ni za kimahitaji ndani ya timu ya Young Africans.
Okay, hii sio siasa manake. Kwa maelezo ya Kanda ilikuwa ni uhitaji.
Hii sio siasa, hii mahitaji bora upo.
Kwa nini watu wanakuwa na mentality ya kwamba hii ni siasa? Kwani sometimes hatupaswi kuwa na utamaduni wa kuuziana ama maybe kumsajili mchezaji kutoka kwa mpinzani wako ambaye ana quality.
Issue ya siasa inakuja kutokana na maisha ya Mohamed Hussein misimu kadhaa iliyopita. Kuna muda kama vile kiwango kile kinakataa kama kinakuja.
Nini kilitokea?
Sasa ile ilikuwa inaibua mijadala kwamba huyu mchezaji anaelekea mwishoni. Kwa hiyo mwishoni ndio ambao wengine wanaamini kwamba inawezekana huko anaenda kumalizia, japokuwa msimu wake wa mwisho hauoneshi kwamba huyu mtu anaisha. Ndio maana hata wao wenyewe Simba walikuwa wanaendelea kumhitaji. Kwa kiufupi, kwa zile ambavyo Yanga wapo, madefender ambao wapo nao upande ule wa kushoto wanamhitaji sana Mohamed Hussein. Kuna msimu uliopita huo kipindi unaendelea, shauka na baadhi ya mashabiki wa Yanga, mmoja akanakiri kabisa kwamba wanammiss sana Jose Lomalisa Mutamba. Na hapo Shadrack Boka yupo, lakini pia Nickson Kibabage yupo, lakini bado mtu anakwambia wanamiss Lomalisa. Nilikuwa namuelewa sababu nilikuwa nikimwangalia Boka wa michezo ile miwili ya Ngao ya Jamii, ile mechi na Azam na Simba, lakini pia na Azam ile ya finali, na huyu Boka ambaye kuja kuanza ligi kwa ni watu wawili tofauti. Pale mwanzoni alikuwa ni Boka ambaye alikuwa amekamilika kweli kweli, alikuwa akioverlap, anapiga cross kwenye box, anafunga mabao, alikuwa vizuri sana. Lakini baada ya muda Boka akawa hovyo kabisa, hata cross ambazo anapiga zote zilikuwa za ajabu. Moja ya mechi ambayo ndio ambao wengi kidogo walianza kumtilia mashaka ni ile mechi na Msaje. Cross zaidi ya 20 zote za muundo ule ule na zote zilikuwa ni mbovu.
Kwa hii
Hapo watu wakaanza kupata wasiwasi na huyu mtu.
kwa hiyo
Lakini pia mechi ya dabi ili Mauritian, kama unakumbuka zile penalty tatu zote zilikuwa ni upande wake yeye mwenyewe. Kwa hiyo kaonekana huyu ni mtu ambaye huku mbele hatusaidie, hata huku nyuma pia anavuja sana. Rejea mechi ya TP Mazembe, tuta ambayo inapatikana ilikuwa ni upande wake ule ule ambao matatizo alianzia kwa na yule mtu alikuwa na uwezo hata kumalizana naye hata kabla hajaingia mle ndani, bwana Ibrahim Keita.
ameenda kufanya teko ndani ya penalty box. Okay.
Kwa haya yote ilikuwa yanawapa watu wasiwasi na huyu Shadrack Boka.
Unaweza kanipa sababu exactly ambazo zinaleta utofauti wa Zimbwe na Shadrack Boka?
Kwa aina ya uchezaji
Yes, style of play.
zipo.
Ya kwanza, Chadrack Boka ni mtu ambaye anafaidika sana au anatumia sana speed, yani speed ndio sifa yake namba moja kwake. Lakini kwenye techniques sio mzuri. Technique kwa maana passing, sio kupiga cross, hapo sio.
Nyingi cross zake zinakuwa mfu.
Ni mfu. Na Mohamed Hussein si mtu ambaye kwenye speed unaweza ukamuona kwamba ana speed hiyo sana, lakini ana faida ya kuwa na matumizi makubwa ya akili, kukaa kwenye maeneo, anticipation ya matukio, kwamba hili tukio huyu wing ambaye niko naye kwa jinsi alivyo, cross ikipigwa hapa mimi inabidi niwe eneo gani niweze kumatch na yeye, kwa sababu speed siwezi. Nakumbuka alikutana na US Gendarmerie kipindi kile na Victor Adebayo. Adebayo ni mshambuliaji lakini alikuwa anatoka sana pembeni, na upande ambao alikuwa anapita alikuwa ni upande wa Mohamed Hussein. Movement kadhaa za mwanzoni Mohamed Hussein alipata tabu, lakini baada ya muda aliweza kumatch na bwana, si kwa speed, lakini ni kwa anticipate matukio, kuhisi kwamba hii tukio linalokuja huyo mtu ili niweze kumzuia ni eneo gani. Lakini pia hata ukiwa naye sambamba, moja kitu ambacho Mohamed Hussein anafaidika nacho kwenye uchezaji wake ni uwezo wake wa kupiga tackling. Akilala yule bwana anakuwa na uhakika sana wa kuweza kuokoa mipira, kitu ambacho kwa Boka hukipati. Ndio maana nikasema hapa kuna mtu alikuwa anasema ana miss Romalisa kwa sababu Romalisa alikuwa na hiyo sifa. Kwa hiyo kiuchezaji wanatofautiana kwenye hayo maeneo, na hayo maeneo ambayo wanatofautiana ndio uimara wa Mohamed Hussein na ndio udhaifu wa Chadrack Boka.
Okay, kuna mmoja ni bora kushambulia na mmoja ni bora kulinda. Maana nakumbuka mjadala ushaitokea kipindi ambacho Simba amemsajili Gadiel Michael kutoka Young Africans kwamba oh, we tangu lini nimemwona Mohamed Hussein amepiga kichwa
Gadiel Michael. Kwenye kuzuia.
kwenye kuzuia, ameruka tu kichwa yeye.
Ukitaka kulinda, tunataka kulinda Tanzania Gadiel.
Unaweza ukapewa hiyo risiti ukaitizama ifuatilie ukapata tabu kweli, lakini when comes issue timu inahitaji kuattack unakuta mtu yuko familiar sana. Lakini Gadiel Michael kweli kwenye haya matukio unakuta kacheza header ile mnashambuliwa kona sijui nini na nini, lakini ilikuwa kwenye issue ya kuattack ili kundi ulikuwa unamweka mtu kama nani Mohamed Hussein.
Mohamed Hussein Mohamed.
Hii bado tofauti ipo mpaka leo
Kuna kitu kimoja hapa, kuna kitu kimoja kwenye mpira ambacho watu wanatakiwa kifahamu.
au udhaifu bado upo kwa Zimbwe?
Hamna mchezaji aliyekamilika, hayupo dunia nzima.
Haipo.
Ukisema leo hii tumchambue Messi kwa uwezo wake wa kukaba, Messi hajui mpira.
Kamtesa.
Ukisema tumchambue Erling Braut Haaland kwa uwezo wake wa kudaka, Haaland hajui mpira. Ukisema tumchambue labda leo Khalid Aucho kwa uwezo wake wa kufunga, Aucho hajui mpira. Tukisema leo tumchambue Pacome Zouzoua kwa uwezo wake wa kukaba, Pacome hajui mpira. Tukisema tumchambue sijui Aishi Salum Manula kwa uwezo wake wa kufunga, Aishi hajui mpira. Kwa hiyo muda mwingi tunapoenda kumwangalia mchezaji huwa tunaangalia traits zake zenye ubora. Yaani kwenye vile vitu anavyovifanya, anavyoviweza, kwenye vile vitu anavyojua kuvifanya, anavifanya kwa ubora gani. Kwenye issue ya Mohamed Hussein Zimbwe ni typical left fullback ambaye ubora mkubwa anauportray pale ambapo utahitaji kwenda kushambulia. Sio kama hajui kabisa kukaba, ana uwezo wa kukaba, lakini sio mchezaji ambao unaweza ukamtegemea kwamba okay, sasa tunataka labda tucheze na mpinzani ambaye muda wote anakushambulia wewe tu, basi wewe ndio unakaba sana. Na ndio maana makocha wengi wamekuwa wakimtengenezea balance nzuri pale ambapo huwa anaenda kukaba ama anaenda kukutana na mpinzani ambaye muda mwingi anaweza akawa anawashambulia, kwamba angalia namna Simba ambavyo amekuwa akicheza, akipanda ama ule upande wa kushoto, isaidha kama anacheza Abdulrazak Hamza, unakuta wanaenda kupea yeye na Mohamed Hussein, wanakuwa wanacheza karibu karibu. Kuna muda alivyokuwa Fabrice Luamba Ngoma, ulikuwa ukimwangalia Fabrice anaweza akaenda akakaba kulia, Yusuf anaenda anakaba ule upande wa kushoto kumfanyia covering Mohamed Hussein. Kwa hiyo kwenye issue ya Mohamed Hussein labda kutoweza kukaba, siwezi kuitem kama hajui kukaba. Mohamed Hussein ni fullback, obviously jukumu mama la fullback tunajua zuia kwanza. Kwa sasa kwenye kuzuia walimu wamekuwa kabisa huyu ili azuie kwenye ubora lazima tumtengenezee balance. Ndivyo mpira ulivyo. Tunakaba kwa coordination, tunashambulia kwa coordination. Na ndio maana hamna mchezaji ambaye anaweza kutoa mpira golini kwake akaenda mpaka goli la mpinzani. Kuna muda atahitaji pasi ya usaidizi, either ni 1-2, mpe ni nipe. Kuna muda atahitaji kukuachia mpira yeye akimbilie kwenye eneo, itakuja baada ya pasi ya pili. Hivyo ndivyo ilivyo. Kwa hiyo kwa Mohamed Hussein kwangu mimi ukimwangalia zaidi trait anazozitoa ni trait ambazo anazitoa kwa ufasaha na zina mhitaji mkubwa sana kwenye timu. Pale ambapo utahitaji fullback mwingine, labda hutaki fullback anayeshambulia, wewe jukumu lako unatakaga tu fullback anayekaba, yawezekana ukaenda ukaopt fullback mwingine. Lakini kwenye modern football Unahitaji fullback ambaye anakupa hivi. It's the same thing kwa mtu kama Trent Alexander-Arnold.
Okay.
Trent Alexander kwenye kikosi cha Liverpool alikuwa anatumika kama playmaker, kwenye kikosi cha Liverpool alikuwa anatumika kama mtengeneza nafasi wa timu. Kuna muda unamkuta eneo la juu, eneo la kukaba hapa nyuma, unamkuta kuna muda Joe Gomez anaenda anamsaidia, anamtengenezea balance, atarudi.
Ilikuwa ni kesi.
Sio kama hajui kabisa kukaba. Is a fullback, ana uwezo wa kudefend kwenye situation fulani, anaweza akakupokonya mipira, anaweza kutumia nguvu akaingia kwenye miguu akachukua mpira dhidi yako, lakini sasa kuna muda atatengenezewa balance ili hayo madhaifu yake yafichwe. Kwa hiyo kwangu mimi sipendi kumlinganisha sana mchezaji pale ambapo unasema kwamba huyu ni kitu fulani hawezi ama kitu fulani anaweza.
Okay. Okay, wewe bwana Shadrack Boka, Mohamed Hussein, una Yao Kouassi, lakini Mwenda naye kasalia, una Kibwana Shomari. Umeona idadi ya wachezaji wangapi hao? Wanne.
Yes.
Hii ndio upana wa kikosi
Yes, hii ni upana wa kikosi kwa sababu
ama tumeamua kurundika tu idadi kubwa ya wachezaji?
no, sio kurundika kwa sababu hapana.
Quality yao inaendana? Haiendani?
Kuna utofauti. Kila mtu ana ubora wake.
Acha bwana.
Kwa sababu gani? Naweza nikasema Young Africans wametarget sana kwenye ubingwa. Kwa ndani pamoja na nje, na njia ya kuweza kufanikiwa kwenye hivyo vitu vyote lazima una kikosi ambacho ni bora na kikosi ambacho ni pana. Ukitazama mafullback wa pembeni, tukianza na kulia Yao, ukienda kwa Shomari, ukienda pamoja na Mwenda, si ndio? Wote tumie ni bora sana, lakini kila mtu kwenye engo yake.
Na ni versatile hao.
Yes, ukitizama Yao injuries zilikuwa zimemkosti. Shomari naye alikuwa anapewa time, lakini kuna muda alikuwa maybe alionekana labda kufanya vizuri zaidi au naye pia ni injury, kuna time. Kuna muda pia alikuwa anakaa bench kutokana na ubora wa Yao. Mwenda amekuja wakati sahihi kabisa. Walikuwa wanakuja wachezaji wengi sana Young Africans kama kina Chama amekaa bench kutokana na nini? Upana wa kikosi, huko una Bato na Aziz Ki, amekuja sasa yule bwana Mwenda. Ile eneo ni kama liko wazi na akaprove na ameonyesha mpaka sasa hivi. Tukisema mabeki amefanya vizuri namba 2 kwa msimu huu, uwezo kumwacha Mwenda. Amekuwa na performance ambayo nzuri sana, uwezo wa kupiga pasi, kwenda kushambulia. Ukienda kwenye upande wa kushoto sasa ambapo Shabalala ameenda pamoja na Boka. Tu mimi naamini level ya Shabalala ni ile level ya kufika kwenye kikosi na kuanza moja kwa moja, kwa sababu ya hakuna namba 3 mpaka sasa hivi naamini mimi kwenye generation yake ambaye amefanya vizuri kama yeye, sio ndani pamoja na wa nje.
Okay.
Na pia kwenye swala la kukaba ambalo umeuliza hapo, Shabalala mkompea maybe na Marcel. Marcel alikuwa anaonekana ni sio mzuri kwenye kukaba, lakini ana uwezo wa kupiga pasi, ana uwezo wa kupanda juu kwenda kutengeneza kwa assist na kuscore. Lakini kwanzia ameondoka kwa Madrid alikuwa anaonekana juu kukaba, waliokuja wote waonekana wametoboka. Sio kama Marcel. So tuamini kwamba Shabalala ni beki wa kushoto namba 3 ambaye ni bora kwa muda wote mpaka sasa hivi kwenye kizazi chake, kwa sababu waliotoka nje na walioko ndani wote walishindwa. So kwa Young Africans ni usajili bora kabisa.
Okay. Okay. Nani Nsajigwa, kuna jambo nataka kuongeza kwenye hili?
Kwenye usajili wa Yanga. Wachezaji 9 tumewataja hapo.
Kuna wengine ambao maybe kwa mujibu wa Ally Kamwe unaona kabisa maybe kwa majina unaweza kuwa unawatambua.
Hapana, mpaka sasa hapana.
Hapana. Wameweka siri eh?
Mpaka sasa wengi ambao walikuwa wanatambulika washatambulishwa. Sasa ambacho nilikuwa nakiona, sitegemee kama dirisha hili litaisha kama watasajili beki wa kati.
Beki wakati. Mwamnyeto si bado yupo?
Sawa.
Jobu na Baka sio bado wapo kwenye kiwango
Yaani Mwamnyeto yupo, Baka yupo, pamoja na Dickson Jobani wa beki wa tatu.
wa kigeni mzawa.
Yoyote beki wa kati wala wa kucheza Yanga.
Kwani idadi ya wachezaji 12 wa kigeni Yanga si shatimia au bado?
Beki wa kati, sijasema kigeni wa
Sijakataa. Wewe umesema yeyote wewe mzawa la. Ukiniambia kwamba hawajatimia maana nitajua kwamba wametimia.
wametimia, lakini kuna mtu ni mgonjwa pale.
Ni mgonjwa ambaye ni nani?
Inawezekana si hata nusu msimu. Yao kwa si anaumwa. Yao kwa si atoka.
Lakini wao wanaweza kana angalia namna ya kuweza
Ndio maana sijawapangia kwamba wewe mgeni au wapi, lakini beki wa kati Yanga wanamhitaji.
namhitaji.
Kwa sababu msimu uliopita mechi ya Tabora United kilichotokea ni hichi.
Sasa reference yako kaka.
Ngoja kwanza.
Yaani kesi yako, nikusikilize kwanza.
Hebu tulia kwanza hapo. Mechi yao ya nyuma kabla ya Tabora icheza na Azam, beki mmoja wakati apata kadi nyekundu ambaye alikuwa ni Baka. Mechi iliyofuata Dickson Job alikuwa anaumwa, alibaki Mwamnyeto peke yake. Alianza na Azizi Andambwile. Azizi akaja akaumia. Kwa ile mechi Yanga wameenda kwenye benchi hawana beki hata mmoja wakati. Ngona beki wanne kipindi huyu mmoja na kadi nyekundu mwingine anaumwa, maana yake hata kwenye kuanza pale angaza na beki wawili ambao asilia ni mabeki wakati. Lakini lazimisha kwanza na Azizi beki asisi beki wakati ambaye baadaye naye akaja akaumia vile vile. Kwa ile mechi Ni kiashiria tosha kwamba hawa bwana wangekuwa na beki wakati.
Kwa hiyo una hofu na Jobu na Baka msimu tena wanaweza kukosekana vile vile.
Inawezekana uwezo kutabiri. Kwani kuna mtu alijua, kuna mtu alijua kwamba Baka atapata nyekundu siku ile.
Una hofu na Nimo Mnyeto kwamba naye anaweza asiwepo pia. Sasa kwa kesi ya Yanga msimu uliopita.
Umetoa kuiza hapa ishi ya upana wa kikosi. Kwa nini Yanga anaweza upana wa kikosi?
Lakini mpaka hapo alipo kikosi kile tayari kipana.
Ni kipana. Kwa nini hao umezungumzia tu maeneo ya fullbacks? Kwa nini wanao wengi?
Na hata mabeki wa kati.
Kwa sababu hizo
Mabeki wa kati wanafika ngapi? Si almost wangapi? Watatu, wanne, unaweza kumuongeza Ndamwila ambaye anakosa nafasi kwenye kiungo.
wana beki wakati watatu. Fullback wa kulia wako watatu. Fullback wa kushoto wako watatu. Nafasi moja hiyo watatu. Hii beki wa kati wako watatu. Ambao ni watu wawili tofauti.
Okay, tusende mbali sana. Mzawa ni nani unamuona kabisa kwamba Yanga kama wata opt wamsajili mzawa? Ni nani anaweza kuzima pale?
Wapo wengi sana.
Ni nani nakuuliza? Mimi sijataka idadi.
Ni wangu kwambia wapo wengi.
Yaani kwa quality ya Yanga pale walipofikia.
Ibrahim Hamed anaweza akacheza ile eneo.
Ameshatambulishwa Mbeya City tayari.
Najua ashatambulisha Mbeya City na sio ajabu Yanga kutambulisha Mbeya City na hapo hapo akasajiliwa tena sehemu nyingine. Sio ajabu.
Option nyingine?
Wapo Abdulrazak Hamza akacheza lile eneo. Lameck Lawi anaweza akacheza ile eneo. Si mimi utaji wazaa ambao wanaweza akacheza. Si ndio swali lako lilikuwa hivyo?
Sasa unachokizungumzia wewe ni tofauti na Young Africans kuweza, yani upatikanaji tu kwa wachezaji.
Na nini?
Yaani mpaka tulipofikia.
Labda ambaye hapatikani hapo ni wawili. Kati yao ndio wataja watatu. Ambaye hawezi kuwapata kabisa au itakuwa ngumu. Lameck Lawi labda na Abdulrazak Hamza. Lakini ame kwenda Mbeya City, Yanga ukitaja umkose.
Sasa amekuwa kwa Mwamnyeto tofauti yake inakuwa ni
Unasema unachokisema wewe. Hakuna tofauti.
kuna wale under 20 hajawatumia wengine.
Hakuna tofauti. Sijazungumzia kwamba Mwamnyeto hafai. Yaani tunashinda kwa sehemu moja.
Sawa.
Yanga na beki wachache wakati. Sijazungumzia kwamba huyu Mwamnyeto hafai. Mwamnyeto yupo. Ni mmoja huyo.
Na manake usajili wewe ni option kwa ajili ya backup.
Kuna kesi kama hizo za kuumia. Ndio hicho ambacho nakizungumza hapa.
Okay.
Sizungumzi kwamba wale waliopo kwanza. Wale walioko pale hakuna nchi hii beki anaweza kaingia akachukua namba pale mbele.
Tuondoke hapo bwana. Azam Football Club bwana, kuelekea msimu unaofuata 2025-26 wamesema wao hawajataka ile kuwaza ndoto kubwa sana, maana itatengeneza pressure kwenye timu. Kwa hiyo malengo mojawapo ambayo kapewa mwalimu, yawezekana ubingwa ni sehemu, lakini si katika level ambayo watu wengine sisi huku nje tunategemea Azam wa compete kufikia level, lakini wao wana matarajio makubwa katika mashindano shiriki. Sasa takwimu zipoje? Thabit Zakaria huyo hapa, Zaka za kazi, meneja wa habari na mahusiano wa kikosi hicho.
Kwenye kazi aliyopewa mwalimu haizungumzi taji sana. Unajua wakati mwingine sio ni kutengeneza pressure sio na maana. Sisi tunataka tupige hatua kubwa zaidi ambazo tumeshaipiga huko kabla. Ndio kitu kikubwa cha maana ambacho kipo amekabidhiwa Ibenge kwenye maendeleo ya timu, kwa maana kwamba kwa mfano kwenye ligi tulimaliza msimu uliopita na alama 63, msimu wa nyuma yake alama 69. Katika ligi ya timu 16 hatujai kufika pointi 70. Basi tufike, tuvuke. Yaani nafikiri tufike pointi 75, 78, hata kama sio bingwa, lakini umemaliza ligi na pointi 79, unaona umepiga hatua kubwa sana. Sasa hiyo ndo tunaotaka sisi, tupige hatua kubwa sana mbele. Ukiweka tu tunataka kombe sisi, unaweza ukajiona umefeli wakati umepiga hatua kubwa sana na umefanikiwa sana katika uhalisia wa kiufundi. Acha jicho hilo la kupima mataji peke yake. Ukipima mataji peke yake utaona mambo mengi sana haendi sawa sawa. Napenda kutoa mfano, kuna msimu ligi ya England iliisha Manchester City na Liverpool tofauti ya pointi moja, pointi 99 kwa 98. Liverpool hakuwa bingwa Klopp, Man City kwa Pep alama 99 kwa 98. Ukiacha msimu huo kwa misimu mingine yote nyuma, alama 98 za Liverpool angekuwa bingwa. Ukiacha msimu huo kwa misimu mingine yote nyuma, of course labda msimu mmoja tu nyuma yake ambao Pep alimaliza na pointi 100, nadhani ulikuwa nyuma yake au mbele yake, lakini ukiacha huo msimu wa pointi 100, zile pointi 98 za Liverpool zingewatosha kuwa mabingwa katika misimu mingine yote huko nyuma. Zile pointi 98 Ferguson asingekuwa bingwa hata mara moja, kwa nyingi sana, lakini hawakuchukua ubingwa. So ukiwapima kwamba walifeli kwa sababu hawakuwa mabingwa ni jambo lingine, unaweza ukapima hivyo ukaona wewe sawa, lakini ukiangalia maendeleo ya timu ni makubwa sana. So sisi tunaangalia hicho kitu zaidi kuliko kupima tu peke yake taji taji tumefeli. Hicho tunataka timu yetu ipige hatua kubwa sana kwenye mashindano yote inayoshiriki. Hicho ni kitu namba moja.
Kitu la pamoja ni kuhakikisha kwamba timu inapiga hatua na si kuwaza kikubwa sana kiasi hicho, wakati uwezo wetu bwana kufikia pale ni mgumu. Mimi nimemuelewa kiutu uzima bwana, si hatuwazima mataji sisi Azam
Ndio uhalisia. Ndio uhalisia wenu.
ndo halisia, lakini hajakosea.
Mwaka huu hajatongopea, amenyoka vizuri sana.
Lakini pia ukiweka target kwamba tunataka tufikie makundi kombe la shirikisho ama ligi kuu tunataka tushike nafasi ya pili, tutajua target yenu ni hapa. Maana msimu unaweza katokea Yanga,
Kuna watu sasa wanataka tuishuke daraja. Ni malengo.
Yanga si ndo anatetea ubingwa kwa heshima. Yanga akachukua ubingwa Msimu amechukua akiwa na alama 80 plus, si ndivyo? Msimu akachukua ubingwa labda unaoanza msimu kwa alama 60. Simba labda nafasi ya pili alama 58. Azam akawa na alama 50.
Nimesha baki pale pale pokuwa.
Hiyo hujapiga hatua tena. Ila ukisema kwamba tunataka nafasi ya pili bila kujali alama utakazokusanya, tunajua kwamba umepiga hatua. Si ndivyo?
Ndio hivyo.
Umechukua ubingwa, tunajua kwamba
Mpiga hatua.
Nasema mimi napingana na nyie.
umepiga hatua. Na sisi acha kwenye ngo gani?
Mimi napingana na nyie. Hiyo ya alama na ubingwa.
Ya alama,
Bingwa ni bingwa tu. Kwa sababu dunia nzima hapajawahi kuwa na timu ambayo msimu huu imechukua ubingwa labda kwa alama 80, alafu msimu ujao ichukue 81, msimu unaofuata 82, msimu unaofuata 83, msimu unaofuata 84.
Bila kujali alama ama
Yeah, pointi za ubingwa huwa zinatofautiana kulingana pia na ushindani wa msimu husika. Kinachokuja kudetermine ubingwa wako ama level ya ubingwa wako ni namna gani ambavyo ulikuwa unashindana na watu ambao walikuwa wanakuvuta jezi kweli kweli katika safari yako ya ubingwa. Yani mfano leo Yanga ama tufanye yes, Yanga kwa sababu amechukua ubingwa mara 4 mfululizo. Tufanye anaweza kupata ubingwa labda wa 5 mfululizo. Kwenye ubingwa wa 5 mfululizo anaweza akachukua hata ubingwa akiwa na alama 40 tuseme. Tutakuja kuangalia kwenye huo msimu wapinzani wake walikuwa na deal naye vipi. Unaweza kukuta ameenda kila mpinzani anakuwa mgumu, alafu wanaomfukuzia nao pia wanakutana na wapinzani hao hao ambao nao wanatia ugumu kwenye kukusanya alama. Kwa hiyo kwenye issue ya ubingwa, bingwa ni bingwa.
Bingwa ni bingwa.
Kinachobaki nyie wengine mnaofukuza huku nyuma, tunakuja nao kuwapima. Haya, msimu uliopita ulimaliza labda na alama 80. Msimu huu unapopanda tunakuja kucalculate wastani wako labda kukusanya alama kwamba okay, msimu uliopita ulimaliza alama 80. Distance ya wewe na huyu aliyekuwa bingwa ni ipi? Kwa sababu mwenzio bingwa anaweza kama msimu uliopita alimaliza na 80, msimu huu kamaliza na 60. Wewe uliyemaliza